Kila mtu hujikwaa katika maneno, sio wote ambao tumekamilika katika maneno. Ni swala la muda. Unaweza kuwa leo uko perfect vizuri, uko vizuri kabisa, hujakosea, lakini kuna hatua fulani ya maisha au kuna hatua fulani ya mkwamo unaweza ukawa nao ukakukuta ukajikwaa kwenye maneno, na kwa sababu kujikwaa ukakosea. Ukomavu wa kiongozi wa kiroho, ukomavu wa mtu yote mkuu mwenye nafasi kwenye jamii, ukomavu wa mtu yote ambaye anasikilizwa na watu wengi unaonekana pale anaposema nisameheni, hapa nilikosea. Huo ni ukomavu wa mtu, si ndio? So wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna namna hapa katikati kuna watu wamekuvuruga, umeropoka, umeongea mavitu makubwa na nini na nini na nini. Usiende kujitetea, haitasaidia. Njia pekee ya kuonyesha ukomavu wako unapotokea mbele za watu na kusema jamani, mimi pia ni mwanadamu, pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, nampenda Mungu, lakini hainiondoi kwenye ubinadamu. So kuna namna nimejikwaa kwenye semi zangu. Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakolosai 4:6, anasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mjue jinsi ya kumjibu kila mtu. So maana yake kuna wakati unaweza kumjibu mtu bila maneno kutiwa neema, ukajikuta umeharibu zaidi. So kujitetea sana sio hekima. Umegundua umekosea. Ukomavu wa mtumishi yoyote wa level za juu ni pale anaposhuka chini na kusema jamani, niliteleza nikakosea. So na mimi naomba mtumishi wa Mungu ambaye kuna namna maisha yamembana kwenye kona fulani, ameropoka, aseme tu Mungu anisamehe na nyie mnisamehe. Hii itampa heshima na kumtengenezea jina lake vizuri kuliko akiendelea kujitetea zaidi ataharibu. Ni watu ambao tunawategemea. Kwa mfano mimi mtumishi wa Mungu ni mzazi wangu, amenifungisha ndoa kanisani hapa, si ndio? Ni mzazi yule, kwa hiyo najifunza kwake. So mimi kama mtoto najifunza nini kwake? Hekima gani naipata pale? So ni vyema tukarekebisha, tukijua kabisa kwamba tuna dhamana ya watu nyuma yetu. Mungu hatupimi huku ndani kwa namna ambavyo tumekuja. Mungu anatupima kwa namna ambavyo tunaondoka. So ukija huku ni maskini ni wa Mungu, una magonjwa ni wa Mungu, una dhambi ni wa Mungu, unajiuza ni wa Mungu. So ngeza kukuhukumu, nyie mnajiuza sio nini, namkosea hata Mungu, kwa sababu kujiuza kwako ndio kumefanya Yesu aje wapi? Duniani, si ndio? So Mungu hatuhukumu tunavyokuja, Mungu anatuhukumu tunavyoondoka. Baada ya kukaa na miaka 3 umeondokaje? Baada ya kukaa na miaka 2 umeondokaje? So ni maombi yangu mbele za Mungu, mtumishi wa Mungu agundue wapi alikosea, atamke mbele za watu, tena ataonekana mwenye hekima sana. Najua umaarufu unakuja na vitu vingi. Moja ya matatizo ya umaarufu ni kujiona wewe una sauti, unasikilizwa na kila mtu na unaweza kufanya chochote. Lakini ipo njia inaonekana njema, ipo njia inaonekana sahihi machoni pa mtu, lakini mwisho inapeleka wapi? Upotevuni. So unaweza kuona hii njia ya kujitetea hii ni nzuri, hii njia ya kuzungumza ni nzuri, hii njia ya kujigamba ni nzuri, lakini hii sio njia sahihi. Inaweza ikawa njia machoni pako ni nzuri, lakini mbele za Mungu si nzuri. Ni unatazama na watu ni wengi, so ni vyema ukarekebisha ili uponye watu wengi. Amen. Mtumishi wa Mungu na washirika wake makanisani kwetu. Yaani una mshirika wako lakini ni mfuasi wa mtumishi wa Mungu. So akiumizwa kule na atakuondoa na wewe imani, kwa ipo siku na wewe labda utakurupuka tu. So akipona mmoja na sisi tumepona. Amen. Tumaliza. Sema amen.